Yes, bwana, tumemwona Diamondplatnumz amefikisha total viewers kwenye platform yake ya YouTube ya bilioni 1. So niko na mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Harmonize kutokana na vile ambavyo watu wamekuwa wakimlinganisha Harmonize kwa kile ambacho kimekuwa kikionekana. Watu wengi sana wamekuwa wakimlinganisha Harmonize na Diamondplatnumz. So niko naye hapa mdau wa Harmonize, kuna kitu ambacho anataka kutuambia kuhusiana na haya mambo yote ambayo yameendelea kutokea. Kikubwa ni kwa kusubscribe na kuturn notification. Blaza, mambo vipi?
Shwari, inakuwaje?
Shwari, na nafikiri utakuwa umeona hizi taarifa za Diamondplatnumz kuweza kufikisha total viewers ya bilioni 1.
Yeah, of course nimeona. Nimeona ilikuwa ni Instagram, nilikuwa na peruzi mchana, niliona ni Zuchu alipost kama congratulate.
Kabla hatujampongeza Diamondplatnumz, watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Harmonize. Wengi wamekuwa wakimlinganisha Harmonize na Diamondplatnumz kutokana na kwamba Harmonize amekuwa akifanya pia vizuri, unajua zile. So mimi nataka uniambie view yako wewe, unaona kwa hiki ambacho amekipata Diamondplatnumz ni sahihi kumweka kwenye level moja na Harmonize?
No, that is totally misrespect. Huwezi ukamlinganisha Diamond na Harmonize. Harmonize anaonekana bado ni kijana mdogo. Bro, I'm telling you the truth, kufikisha bilioni 1 viewers on YouTube, say not easy, ni kazi kubwa. Kwa hiyo unaweza kuona brother ana juhudi sana, huwezi ukamlinganisha na Harmonize. By the way, anafanya vizuri, sio mbaya kivile, lakini nafikiri Harmonize sasa hivi anaweza kaa na milioni 300, milioni 300 ya. Kwa hiyo bado ni mdogo. Unaweza kuona difference ni gap kubwa kutoka kwenye milioni 300 mpaka bilioni 1, bado sana kumlinganisha na Diamond, naona kama unamkosea.
So tuweke clear kwa mashabiki ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize lakini pia Diamondplatnumz. Kuna wengine wamekaza sana ubongo kwa sababu tunajaribu labda kuwalinganisha watu ambao wamekuwa wakifanya vizuri, lakini pia tunajaribu kuwaweka sawa Tanzania ili waweze kuelewa kabisa kuna mtu ambaye anafanya vizuri zaidi, lazima tumpe respect. Tuwaweke sawa wananchi, lakini pia mashabiki ambao wanawafuatilia sana hawa watu.
Yeah, by the way, kwa kuwaweka sawa watu bwana, Diamond awekwe katika level yake na Harmonize awe katika level yake. Diamond imefikia hatua mpaka anatajwa na Billboard. Wewe mwenyewe si utakuwa na taarifa last week kama Billboard wali mention Diamond, wakasema ni msanii ambaye wasanii wa Afrika wanatakiwa kukopi kutoka kwake. Sasa unaweza kuona ukipotelea mbali matuzo ambayo amekuchukua nyuma kule, sijui MTV sijui nini, Billboard, Billboard bro ni wakubwa, wamemtaja Diamond kama msanii wa kuigwa in Africa. Sasa kwa scenario hii hapo unaweza kuona Harmonize bado ni sana kumlinganisha na Diamond Platnumz. Kwa hawa bwana wapenzi wafuatiliaji wa muziki au mashabiki wa hawa washikaji wanatakiwa waelewe utofauti uliopo kati ya Diamond na Harmonize ni mkubwa sana.
So tumpe heshima gani Diamondplatnumz? Tumtoe kabisa kwa Harmonize, Harmonize tumweke pembeni kabisa, tumlinganishe labda na wasanii tofauti kabisa na Diamondplatnumz.
Yeah, exactly. Mtoe kabisa. Diamond ni msanii ambaye huwezi ukakaa sasa hivi kijiweni, si na washikaji uanze kumuongelea Diamond, si na Harmonize, Diamond si na Alikiba, hapana. Hiyo haijakaa poa.
Okay. Sawa. Kwa kile kitu ambacho anakifanya Harmonize kwa sasa, tunamuona pia na yeye anapambana katika hali yake, tunamuona anafanya kuna vitu tofauti ambavyo amekuwa akivifanya Harmonize ambavyo vinamfanya sasa mashabiki wamuweke kwenye level hizo za Diamondplatnumz. View yako ipo wapi kwa Harmonize? Anaweza na yeye siku moja akafikia hizi rekodi? Kwa sababu tumemuona bosi wa Diamondplatnumz Babu Tale anasema kwamba watoe miaka 4 kabisa ili msanii mwingine aje kutokea wa kuvunja sasa rekodi, kwa sababu Diamondplatnumz kaishaweka rekodi. Tunamtafuta sasa mtu ambaye atavunja. Kwa upande wako wewe unahisi Harmonize hata kwa hiyo miaka 4 ambayo wameitoa WCB anaweza akavunja hiyo rekodi?
Sio rahisi, labda kama Diamond awe amesimama. Lakini kama as long as naye anafanya muziki, hawezi, kwa sababu atakuwa anamkimbia naye anakimbia. Kwa hiyo kuvunja rekodi ya Diamondplatnumz sio rahisi, sio kazi ndogo. Japokuwa yeye ana ladha zake tofauti na mashabiki wake. Lakini most of me wanaomkubali Harmonize ni wale ambao ametoka na WCB so far. Unajua ni wewe hata siku moja eti huwezi ukasema ati upewe miaka mingapi umfikie babako. Ni kitu kigumu bro.
Sasa tunarudi kwenye point ile ile kwamba always kwamba Harmonize atabaki kuwa mtoto wa Diamondplatnumz.
Yeah. Harmonize atabaki kuwa mtoto wa Diamondplatnumz kwa sababu ameshamwacha, ni hatua nyingi sana. Sure.
Sasa tuzungumze sasa kwa ujumla in general muziki wa Tanzania kwa sasa ambavyo umekuwa ukifanya vizuri, tunaona mashabiki wanaongezeka, lakini pia tumekuwa tukiiteka sana East Africa, na tunasema tunaiteka East Africa kwa sababu Diamondplatnumz anazidi kutoboa katika anga za Afrika zaidi na duniani tunamwona saizi amekuwa akifika kwenye hizo level. Unauona wapi muziki wetu hapa kwanza Tanzania, then twende Afrika?
Unajua Diamond Platnumz is no longer dealing with East Africa. Sasa hivi anafanya Africa yote. Kwa hiyo ukisema Diamond Platnumz umuongelee East Africa, hapana, ameshatoka. Sasa hivi tunamwongelea West. Ameshatoboa mpaka West Africa. Sasa hivi yani yuko ni worldwide. Nimekwambia hapo amemtaja hapa Billboard. Not easy bro. Sasa hivi anafanya muziki wa dunia. Yani huwezi kama unajua nilikuwa na mwanangu fulani hivi yupo mahali alikuwa ananiambia, "Oh, nyie Diamond yuko namchukulia poa sana. Mahali hajawahi hata kupiga show." Lakini wanamkubali ile mbaya.
Hapo hapo kwanza na swali kabla si hatujaenda mbali sana. Kwa nini Watanzania wamekuwa hawamkubali sana Diamond Platnumz? Yaani tunasema nabii akubaliki kwao. Kwa nini wamekuwa wanamkataa sana?
Sijui ni jira zinaweza nikasema labda pengine kuna watu ambao walikuwa wanamcriticize kabla hajatoka. Si unajua kabla hajatoka mtu ukiwa una mafanikio labda watu wanaweza wakawa wanakubeza sana. Sasa ametoka, mwisho wa siku lazima kutakuwa na baki na kuna watu wanabakia wana kinyongo. Kwa sio kwamba hawamkubali, ile kwamba hawamkubali, mimi naamini wanamkubali, ila ile si unajua kukunja hata kushow up. Ya, lakini uhakika wanamkubali.
Sawa, tuzungumze sasa Afrika. Hapa kuna wakina Burna Boy, kuna Wizkid, lakini Diamond Platnumz ameonekana kuweza kuwafunika au na kuwaweka kabisa pembeni, kaweka mbali kinaona.
Mchonganisha mwanangu. Kama kina Burna Boy.
Ukiangalia kwa ufupi ni kwamba tunaangalia saizi kwenye social media mara nyingi ndio tunakuwa watu wengi wanaangalia huko, unajua zile. Sasa unapoona mafanikio ya Diamond Platnumz yameanzia kwenye social media, anazidi kuwa mtu mkubwa, kwa sababu hiki kitendo cha kufikisha bilioni taarifa zitasambaa sana, na tunaweza tukasema kwamba kila media itaitoa hii taarifa kutokana na kwamba ni kitu kikubwa sana. Sasa tuzungumze kidogo Burna Boy, Wizkid na wengine wa Afrika ambao wamekuwa wakifanya vizuri sana, bado tu waweke kwenye level za Diamond Platnumz.
Ya, unajua sasa hivi Diamond naweza nikamweka kwenye level za kina Wizkid, kina Davido, kina Burna Boy. Kwa they are under the same category. Wanafanya vizuri wote kwa pamoja. Kwa kusema ni mweka Diamond mkubwa kuliko kina Davido, hapo bro utakuwa unatafuta vita.
Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia kwenye takwimu hizi tu za kufikisha total viewers ya bilioni 1, yeye ndo ameongoza, unajua yeye ndo ameweka kwenye ukanda huu wa jangwa la Sahara, yeye ndo amekuwa wa kwanza. Kwa hiyo lazima tuzungumze, ndio maana nasisitiza hapa kwa upande wako wewe, ukiachia mbali kuweka ugomvi, labda kuweka beef na vitu kama hivyo, maoni yako hasa ni nini hapa?
Diamond ni mkali, ni mkali actually ni mkali. Nafikiri kinachokuwa kinafanya ashindwe, angekuwa ameshafika mbali zaidi. Pengine lugha inatuangusha. Wenzetu wanaimba Kiingereza ambacho ni lugha ambayo inafahamika nchi nyingi sana duniani kote. Kwa Diamond Platnumz nachoamini mimi ni mkali, anafanya vizuri japokuwa kina Davido na wenyewe rekodi zao, unajua. Umeelewa, wana marekodi yao, wameshajaza maarena kule, umeelewa. Lakini Diamond pia ni mkali. Kwa kusema kiukweli sina neno la kusema Diamond na Davido ni mweke nani mkali, sio na kina Wizkid. No, he's doing the best and they are doing the best. Kwa wote wako vizuri.
Tuna miaka 5 labda mbele, Diamond Platnumz unamuona wapi sasa? Kama saizi miaka 10 yake ambayo ametimiza akiwa kwenye muziki, ameweza kufanya makubwa sana. Tumeona B hapo imetimia, lakini pia tunaona subscriber wanaongezeka, lakini pia kazi zake zinazidi kuwa kubwa sana, unajua zile. Unamuona wapi ndani ya miaka 5?
Ndani ya miaka 5 mimi naamini atakuwa ameshaanza kuingia kwenye chart za Billboard. Kama ameshafikia kuanza kumtaja, kwa hiyo naamini anapura hapo. Ataingia kwenye chart, ataanza kushindana na kina 69 wanatoa sheets Billboard. Of course yuko vizuri.
Tufunge na hii sasa kutoka kwa Harmonize ambaye ni msanii ambaye kwa sasa anafanya vizuri sana, and of course watu wanamzungumzia sana kutokana na kila ambacho amekuwa akikifanya. Always tunampa congratulations pia kwa sababu anajitahidi sana. Tufunge na hii, Harmonize afanye mambo gani sasa ili naye aweze kufika angalau kwenye hizo level ambazo kwa sasa Diamond Platnumz yupo?
Respect innovation, awe mbunifu tu, check back the steps. Yeah, awe mbunifu, afanye vitu vyake, increase. Anafanya vizuri by the way. Hii kichupa chake cha Fall in Love ni kichupa kikali bro, umekiona? Kichupa kikali sana. Kwa afanye vibaya tu, anajitahidi kwa akaze tu, aongeze juhudi, afanye nini? Asitumie nguvu nyingi sana, awe mbunifu.
Lakini tunaona kuna baadhi ya tuseme mitandao imekuwa ikimwattack sana kutokana na kwamba amekuwa akikopi au akisample beat za watu. Hata hiyo Fall in Love ambayo umezungumzia ni beat ambayo ina nyimbo yake, unajua zile. Sasa labda hii inaweza ikamchelewesha sana kufika kwenye kitu ambacho labda watu wengi wanatamani kumuona akifika.
Kuhusu kusample beat I say, sijafuatilia kiundani zaidi. Sidhani, lakini naona ni ladha tofauti za maproducer.
Mimi naamini tu anafanya vizuri, sijai ku confirm kabisa hii ni beat ya Misa kutoka wapi, hilo siwezi kuongea, lakini mimi naamini kila kitu anachokitoa ni ladha mpya, sijai kuisikia popote. Afu hamna kitu kipya hapa duniani bro. Hata leo mimi naweza nikasample sijui beat ya mtu gani, sijui nikaifanyia kazi fulani, no, it's okay. Hamna kitu kipya duniani. Ushasikia ule msongo mbia hamna kipya chini ya jua. Iko hivyo.
Yes, bana, nafikiri utakuwa umeenjoy kupata kile ambacho watu wengi walikuwa wanatamani sana kukisikia baada ya Diamond Platnumz kuweza kufikisha total viewers ya bilioni 1.